Anashindanga nayo.
Leta tu simu Sally.
Hapana, si simu anashindanga nayo. Labda kuna vitu zangu personal siwezi taka ujue.
Peana simu, peana simu, peana simu.
Leta tu simu. Ona.
Na kwa nini cha lazima simu relax?
Peana simu wewe.
Hello guys, ni ajeni, mko fiti? Hope mko fine kabisa. Hata pia mimi niko fine, niko poa. Ana namshukuru Mwenyezi Mungu by the way. So guys, leo hapa hivi niko na cute couple. Acheni simu chini. Ekeni kwanza simu chini kwanza tukuje tuongee kitu yenye tumekuja hapa tuongee. Si mmesema mnataka ku address watu mnapendana? Yeah, na mkaniambia nihakishe kamera. Haya, achaneni na simu. Wewe time ya kucheat yako wachana naye.
Hapana bro, sisi.
Haya, sasa si wachana na simu. Wachana na simu. Shaddy ni msumbufu guys. Niko hapa kando yangu na shemeji yangu Sally, na hapa hivi niko na Shaddy. Sasa hapa hivi sijaifanya like sijaikaa hivi na mtu kani kama bibi wangu hayuko. Bibi wangu sasa ndio camera lady leo. Ako nyuma yetu. Sasa juu Shaddy ameniambia leo anataka kuaddress watu wanapendana, mapenzi yao yamefika dilemma. So mimi siwezi kataa guys. Si mnaelewa?
Ati mapenzi imefika where?
Umesema mapenzi imefika dilemma.
Okay.
Ende nisipige mdomo sana, wanasema kwanza msalimieni kwanza, salimiana.
Wacha ni yao ni kwanza.
Ehe.
Saseni guys.
Mhm.
Saseni fans.
Mhm.
Obvious tu. Matumaini yangu. Endelea poa.
Ehe. Ehe.
Si ndivyo bro?
Ni hivyo.
Ama niendelee?
Iko sawa hivyo, wewe ukianza kuongea tutamaliza.
Si
Ngoja, tosha. Ehe, shemeji.
nitauzima.
Ehe, mambo.
Mhm. Fresh.
Uko fresh?
Niko poa.
Uko poa?
Mhm.
How is mtoi?
Ako fine.
Ako poa.
Ako best.
Unajua anasema lazima tuulize mama mtoto. Mtoto ako aje?
Mtoto ako aje?
Juu baba huwezi muuliza.
Ajuangi aje.
Hajuangi hiyo maneno.
Ngazi yangu ni kupeana.
So mmesema by the way leo nataka mmesema nikuje nikaa hapa hivi mtaka ku address nation. Mnapendana? Cause watu wengi hatuwaamini kama mko in love.
Aki watu hata
Kweli bro, and I was
Mhm.
hawaamini.
Mhm.
thinking, unaona hii jambo umefanya kutuhost.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umetuhost kwa channel yako ili tuonyeshe watu.
Mhm. Mm.
Najua tulirudiana lakini hatujaenda kwa media sana ndio wajue kama tumerudiana.
Yeah, true. Yeah.
So acha niseme ni mara ya kwanza umetuhost.
Mm. Yeah, true. Yeah. So I'm the first media.
Yeah, so media wengine watutafute pia.
Mhm. Mm. Yeah.
Hii ndio kapo mtaani sasa hii inatesa.
In a trend.
Ina trend. Hii ndio kapo sasa hii ina trend.
Yeah.
Tulikuwa tumeachana.
Mhm.
Mambo yalitokea, zile issues zilitokea.
Mhm.
Na sitasema mtu fulani ni mbaya ama fulani ni mbaya.
Mm. Yeah, true.
Hapana.
Yeah.
So unajua kuna watu wanasema fulani ndo alichangia hii, kama angefanya hii ingefanyika hii.
Mhm. Mm.
Sawa bro.
Yeah, true. Yeah.
Alifanyika.
But at least you learned the lesson.
Ya, alifanyika na aliyopita si ndo tugange yajayo.
Mhm. Si ndwele. Yeah.
So sasa tunaganga ya saa hii.
Mhm. Mm.
Kutokea mambo mingi sana na mambo ikafungukika kabisa.
Mm.
Na nikawa niko nimeendelea vibaya sana bro. Kama unajua nilipigwa na depression, tukawa mimi na wewe hatupatani as a brothers, na watu wengi wakaongea vitu ambavyo we achana hiyo simu nitakunyang'anya saa hii ama niipasue pasue saa hii.
Mm. Yeah, true. Mm. Mm. Mhm. Eh.
So watu wengi pale wakawa wanashindwa ni nini inafanyika, nini inaendelea.
Mm. Mm.
Wengine wanasema ni laana nini nini. Lakini all in all sasa tuko pamoja for the sake of our kid.
Amen. Mm.
Acha nikwambie bro, mtu mmekaa na yeye ndio najua tabia zake.
Mm.
Ni wengi tu ameni approach lakini hatujafika mahali, hatujaenda mahali.
Mm.
Lakini with my dear wife tuko vizuri, tunaendelea vizuri na wazazi washatukubali.
Eh. Eh.
Unaona?
Mhm.
Wazazi kitu moja walituambia, mahali mlipendania hatukuwa,
Watu kwa.
Mm.
unaona?
Mhm.
So endeleeni, unaona?
Yeah, okay. Na sasa wewe my shemeji Sally, wewe umesema Sally ashike simu, so usishike simu.
Mhm. Yes.
Sishiki bro.
Eh. Ongea sasa. Hebu address watu. Mapenzi yenu imefika wapi, kiwango gani?
Iko juu sana, like iko juu sana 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 sana.
Iko juu. Mhm.
So okay guys, hawaamini, and I think hata we don't have to tell them, wataona tu, watakuja kukubali wenyewe juu hata huwezi change nini za mtu, mafikirio ya mtu, unless ye mwenyewe akubali kubadilisha, unaona?
Mm. Mhm. Mm.
So wenye mnasema oh, Kuna wenye wanaendelea kumwambia Shaddy ati asinirudie, si ati asinirudie, tusharudiana.
Mhm. Mm.
That is the case. So labda umwambie tuachane.
Mhm.
Sasa si eti kumwambia usimrudie, mwambie sasa muachane juu tusharudiana.
Mm. Na wewe unampenda Shaddy kweli?
Sana. Of course.
Sana sana.
Yeah.
Mm. Sasa unaweza kufia Shaddy. Sasa Shaddy akikufa wakuambie Shaddy asilale hapa amke wewe ukufe, utakufa?
Of course, yes.
Mm. Uko sure?
Kwani
Lakini kukufa hatukufi bro.
But Mhm.
hatukufi mpaka
Nitakufa nimwachie nani?
Yeah.
Hatukufi, tutakaa tuzeeke tukitembea hivi zote, migongo yetu ipinde yote ika hivi.
hatukufi.
Yeah.
Natembea hivi ananiuliza, "Mwanangu unani?"
Exactly.
Unaona? Tuna hadi sauti zinabadilika.
Yeah.
So acha nikwambie kitu moja kuhusu, najua utakuwa na toast.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mimi naomba uwe na toast bro hapa ili tuelimishe watu na tuambie ukweli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu watu wa come to know,
Unaona?
Mhm.
si eti vitu zote za kurushia mikono, vitu zote za ku give up.
Mhm.
There is life after everything.
Mhm.
And there is life after, yani si eti tuliachana na Shaddy ukapata ni
Mhm. Mhm.
Tengeneza hapa bebe.
kama
So, yani
si eti tuliachana tukakuwa eti sasa ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo, eti hatuwezi sameana because eti hiyo kitu ilikuwa public.
Wapenzi hao. Mhm. Mm.
No way.
Mm.
So guys, si eti kitu yako eti unajua kuna watu wanaishi na fear, anaogopa kufanya hivi sababu mtu atasema hivi. Just do what you think it's right. Do what you think inakufavor wewe personally.
Mm.
Juu the moment utasema, kuna watu hata huku nje mtu anataka kurudiana na mtu wake lakini ako zile za lakini marafiki zangu, my family. Don't talk about your family, talk about you and your life. Sababu at the end of the day, family, they will be against you when you are not married. Exactly. Kama wewe ni mwanaume na hujaoa, bado familia itakuwa against you. Kama wewe ni mwanamke na hujaolewa, especially kwanza kama uko na mtoto, familia bado still itakuwa against you. So just do what you think is right. Usikae chini eti ukaanza kufikiria, oh, mamangu aliniambia huyo mtu ni mbaya. Mamako alikuambia huyo mtu ni mbaya, ndio, kulingana na kitu yenye wewe mwenyewe ulimwambia.
Mm.
Unajua ubaya wa huo mtu, na unajua ukiwa na hasira unaweza ongea yani ikapita hadi ukaongezea chumvi ukamharibia ule mtu kwa wazazi wako. But wewe ukikaa chini unajua ukweli, unaelewa tena ukweli kabisa.
Mm.
So unaogopa kumrudia, ndio unajua hana makosa hiyo yenye umemwekelea, lakini unaogopa venye utamrudia ama unaogopa venye utafanya hiyo kitu sababu ushaiharibia jina kabisa.
Mm.
So guys, it's not all about wenye wako nje, it's all about wewe personally.
Okay, guys, mmesikia side yote. But mimi leo hapa kama the RB family, mnajua nyinyi ni watu wangu, mnanisupport. Na mimi niliwaambia nitafanya kitu ambacho mimi mnaniomba. I don't know kwa kina Salina, kwa Salina brother yangu hapa hivi.
kwani
Sikia kwanza itakuwa aje ama wataiteka aje, but I'll have to do this bro. Na itabidi umenisamee kidogo.
nini?
Cause hujatarajia, unaona?
Hapana, lazima
Na ni kama ni surprise kwenyu.
hapana, lazima ungeniambia.
Unajua
Nini unataka
Sasa utafanya kitu hadi hujaniambia.
mimi naendanga na advice za mafans wangu pia time. Unajua kufuata advice za mafans pia inasaidia.
Ah. Hebu sema ni nini?
Mmerudiana na Sally, ona?
harakisha Shaddy ananga patience.
Mmerudiana na Sally, si ndio? But mimi nataka tu niombe tu kitu kimoja. Lazima tu ni prove kama kweli Sally anamaanisha chenye anasema na wewe unamaanisha chenye unasema. In short, nataka ni wasanitize. Nataka ni sanitize simu zenyu.
Aje sasa?
Kwa sababu Mungu ametarajia kitu kama hizi.
Hey.
Nyinyi ndio mmeniambia nikae hapa. Eh?
Sasa hii tuta
Bro, kila ndoa, hakuna ndoa ambayo haina changamoto bro.
No, sikiza. Sijakataa.
kabisa, so
Okay, sawa, sijakataa.
Kila ndoa iko na changamoto.
So iko na changamoto za kucheat.
Hakuna mtu wacha nikwambie kitu ya kwanza.
Sasa ni sawa. Mhm.
Unaona watu wakiachana na wakuja warudiane, hakuna upendo na kuanga strong
Mhm. Mhm. Mhm.
kama huo.
kama ule huu mmerudiana.
Aya, sasa ndio nasema aje, mimi nataka tu just for fans. Unaona? Mimi nataka tu ni sanitize simu zenyu.
Shika.
Mimi nataka tu ni sanitize simu zenyu.
Shika. Sasa nitamwambia aje? Si anataka simu, shika, chukua.
Ndio hii. Unaniwekea tu pa Sally
Babe, lete simu, iko wapi?
Sasa mbona nimpe?
nisaidie pia yako.
Unajua haina haja, by the way, hii issue haina haja ya kuingiza phone.
Peana simu.
Si eti haina haja ya kuingiza phones ama nini. Unajua ni venye tu. By the way, unajua pia fans ndio waridhike waone kweli Shaddy yako mahali safe na Sally yako mahali safe. Lazima pia tu prove nyinyi.
But we have told them.
Okay, hata kama mmeambia na midomo, unaona?
Peana simu kwanza, usianze kukushuku.
Yeah. So, Nisaidie tu simu.
Tusianze kunishuku.
Ni sanitize.
Unaweza kuwa kuna Mrwanda.
Si sasa niko na mranda, si simu unashindanga nayo.
Leta tu simu Sali.
Hapana, si simu anashindanga nayo. Labda kuna vitu zangu personal siwezi taka ujue.
Peana simu, peana simu, peana simu.
Leta tu simu. Ona.
Na kwani ni cha lazima simu relax?
Peana simu wewe.
Hey.
Peana hiyo simu.
Sali, mbona hutaki?
Si hivyo ni nini simu imekuwa ni kama cha lazima.
Peana hiyo simu. Peana simu.
Sikiza.
Shedi si ukae
Peana simu.
Sali, kaa chini
chini.
No, peana simu.
bro.
Eh?
Sikiza. Sikize. Unajua ukimpeleka venye unampeleka, we maybe itabidi umekuja unisaidie hapa watu kwa nini?
No, sijui kwa nini ananyimana simu. No, sijui kwa nini ananyimana simu. Hapa imefika kwa kunyimana simu. Mimi nimekupea, huyu ni
Aya,
Ona, nisaidie tu.
brother yangu.
simu ndio hii.
Peana simu.
Eh.
Mbona ungefanya hivi?
Haya, tunaanza na ya nani?
Acha nikufungulie hadi.
Anza na yake. Mwenye
Wacha tuanze na hii yako. Kwanza iko WhatsApp alikuwa na view status. Unaona? Alikuwa na view status. So tunaanza. Kwanza nianze na message. Sasa niweke hapa simu. Oh, huyo ni 51. Shaddy unapigiwa. Ngoja kwanza simu ushiki saa hizi.
Yeah, anataka simu ya nani tena hii inaitana saa hii usiku?
Huyu ni mtu wa nini? Anaitwa Amemsave Mburu. Kuna hapa namba 61 Ramsey, Safaricom.
kisha nimuongeleshe kidogo.
Ngoja.
Namuongelesha kidogo bro.
Sawa, Hustler Fund, M-Pesa, Rachel.
Hey, wewe hapana, usinini.
Hello?
Tafuta chenye
Hello?
Ingekuwa beba hapo hivyo.
unatafuta, achana na vitu za wenyewe.
Haya, sawa. Sikia.
Oh, sasa tunamalizia.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, sasa relax. Hii ni WhatsApp yako. Haya, finya hapa. Haina hata nini.
Haina password.
So, Sadi ndio huyu umemsave na babe, jina cheap.
Babe.
Acha niandike babe hapa hivi. Hakuna. Acha niandike honey. Tunaenda tu haraka haraka. Hakuna. Darling. So darling inatokea kwa Shaddy. Shaddy, darling. Hakuna. Angalia pia yako ataangalia. Ingine ni
Sweetheart.
acha na sura hizo, achana nazo.
My love.
Acha niandike guys, mimi naandika I enjoyed the game. I enjoyed the game. Hakuna. Sasa mbona uko unataka kupeana simu na hakuna mtu umechiti na yeye?
Na sasa mbona juu haina chochote. Ona Shaddy venye ametuma macho hapo.
Mbona ngoja tu, gani nyingine ni gani? Sita make leo. Unajua tukiangalia sita make leo inaweza tokea kwa mtu alafu tuingie tusome hizo chat, si ndio? Sita make leo. Make leo. No results. Haya. Nanyesha.
Andika shemeji yangu.
Nanyesha.
Hebu andika shemeji yangu.
Nanyesha hata actually inatokea kwako.
Hey, eti andika shemeji.
Nisome hiyo message yote.
Hapana, usisome wewe, andika shemeji yangu.
Haya. Shemeji.
Yangu.
Shemeji yangu. Hakuna, no results found. Hata mwenye unaona. So guys, simu ya Sali, hata kama tuende kwa call logs. Kwa call logs beba anasema niandike nimefika. Hapa ni Ramsey, baby, Gathoni, Kelvin,
Hey, we.
Rachel Sis. Okay. So nimefika, ngoja wewe.
Hakuna chochote.
Nimefika. Nimefika.
Angalia, mbona anachukua simu yake huyu?
Nimefika. Ngoja leta simu. Shaddy acha. Nimefika. Acha. Nimefika inatokea kwa Arnold, wewe nini na Ramsey.
Ramsey.
Arnold na.
Wacha sasa tufungue Arnold.
Ai, siwache ufunguliwe. Ni ya job.
Arnold. Oh, hata Arnold alikuwa ni nini mtu anataka nini gas. Kwani unakuwa na biashara gas?
We, sanitize hii yenye ilikuwa nataka
Haya, tuenda kwa yako.
kufichwa.
Weka nini? Fanya haraka. Nenda na time. Unajua Mungu amtarajia hii kitu. Tuenda kwa messages kwanza, direct messages, ndio? Direct messages. Ziko ni hizi. Direct messages. Alafu tupate wewe ndio una cheat.
Yeah.
Hata ona inasema sijui use to sijui sijui.
Hapana, enda kwa Truecaller. Ati use sijui dilute whatever.
Acha nikuonyeshe.
Nionyeshe kama nimeshika.
Yes, wacha
Usimpe simu.
Acha nishike Shaddy.
Kwanza hii simu ongezwe light. Hii simu
Wacha
Ngoja.
haina light.
nimuonyeshe.
Mbona mi sioni?
Wacha nimuonyeshe.
Nyi mko ma brothers. Bring this phone
Shaddy
No, wacha
here.
siwache, Shaddy wacha.
nimuonyeshe.
Ebu weka hii simu light.
Acha niweke light yote.
Yote. Hivyo.
Haya. Sawa. Messages ni wapi?
Ni
Usishike.
Si nende kuonyesha.
nini? Shaddy wacha kusumbua.
Usishike.
Mimi ndo najua simu yangu.
Sali sasa tumesanitize mia Sali, usinikasirishe pia.
Na venye alikuwa amefungua macho.
Unataka messages eh?
Mbona zinatafutwa?
Tutu nini? Tuangalie.
Hapa nachezwa guys.
M-Pesa umetumia nani 20 bob Shaddy?
Ameitisha ya credit. Angalia hiyo namba Ram.
Oh, Lydia Mecha ni huyo hapa chini kwetu hapa hivi amenunua ni kama ndizi. Safaricom, Okoa Jahazi, Equity, Kenya Power, 836 Safaricom, Client T,
Client T, fungua.
at it's possible. Sijui ni acha nifungue client nini.
To do what?
Hey, are you in your line is not going through? Eh? Hey, are you in your line?
Hizi ni simu za biashara.
Sijui niko kanisani, utanitengeneza lini?
Oh, so.
Oh, it's a job.
It is possible. Sijui I have my Mary Safaricom, Imba Bank client.
Na anaongea na wanawake wengi.
Who is this calling me? Who is this? Ngoja kwanza hii ni mkate kidogo. So tunaenda WhatsApp. WhatsApp.
Anza tu kusearch direct, babe.
WhatsApp bas. Mami. Huyu picha hata nimeona sifungui. Jackie.
Jackie anasema
Jackie, acha tufungue message za Jackie. Huyu ni client. MJ, Tony, Ramsey, Faith, sijui nini. Alafu hapa juu ni nani? To search babe, no results, honey, Sali wewe, sweetheart, kwako Sali.
uko sure?
Utakuja saa ngapi? Client Eliza na 01 na 34 utakuja saa ngapi basi? Bro, saa ngapi ni mingi hizo, maybe za job. Acha tuone.
Hata nyingine sio ni yako.
Mbona haraka haraka hivyo?
Hapana, hata yake.
Mary. Mary hapana, Mary nimekuwa nimeona kitu kibaya lakini nimefungua hakuna. Hey, ingine inakuja kwa ingine inafikwa gani? Nimekumiss. Nimekumiss. Hata mwambie nange nimekumiss.
Sasa tunamisiana tukiwa kwa nyumba moja.
Haya, hebu tutuite hivi kidogo hivi hivi yangu nini? Kate Kioko. Client Ndinda. Mimi sioni kitu hapo bwana. Alafu acha nikule kwa call logs. Huyu ni Boda, mimi Ramsey, Sali. Sali ni nani na huyu ni Sali pia?
Na walikuwa wanamwambia nini?
Hizi ni calls.
Huyu ni mama mwingine wa kanisani.
Faith Cosmetic, Winnie Wanja. Hii sioni kitu guys. Mi I think hawa watu wako safi.
Umeridhika babe?
I think wako safi.
Hiyo yako iko na wasichana wengi.
We!
Mi na deal na wasichana.
I think hawa wako safi.
Mi I deal na wasichana.
So nini mnaweza ambia watu? Mi guys nimeona wako safi. Nini mnaweza ambia watu?
Wakwambie kitu ingine, hao watu waridhikangi hadi.
Mimi niongeleshe.
Wewe ongelesha huku watu kwanza.
Oh, kitu mimi naweza ambia watu ni kana kwamba yani katika sasa this generation ambayo tuko, niwekee mic bro.
Nakuwekea.
Hii generation ambayo tuko, kama kuna watu wanasumbuka katika ndoa ni hii generation. Na wasipojipanga watu wengi wata end up wakiwa singles. So usisikize maneno za watu, ni mkae chini mfikirie tulikosa na makosa ilifanyika. Mimi nilikosa kwenda US, sawa? Juu alihitaji attention yangu akakosa attention yangu. So aliseek attention from my, you see? So nilikuja nikarealize, nikakaa chini bro, hawa watu wote hapa wanaongea uongo, waniambie ukweli. So nikaona ukweli ni mimi niko na, mimi ndo niko na ukweli. Na ukweli ukweli kufanyaje? Ni tukae chini tuongee. Kitu inasumbua tu ni kiburi. Nilikuwa na kiburi, siwezi muongelesha. Na yeye alikuwa na kiburi. Mimi hata mimi naweza kupata mwanamume mwingine anioe, lakini ukweli ni kana kwamba huko nje haizi pata Shaddy kama mimi. Sawa? Atapata tu imposter.
Mimi siwezi pata mtu kama yeye, nitapata imposter. So tukarudiana na sasa tunaishi vizuri. So kuna mambo mistake zingine tumecorrect sisi wenyewe. Na kiburi ndo inasumbua ndoa mingi sana, kiburi, pride. So wale wako katika ndoa, acheneni na kiburi. Kuna mtu anaweza kaa na bwana yake.
Sawa, brother yangu namjua ataanza kupreach. Wacha tu hiyo ime. Hiyo ibaki hapo.
Bro, acha kunikatizia.
Azia kukatizia para, wacha tu ibaki hapo guys. Sali malizia.
So guys, you visit Sally as you visit Shaddy channel zao, then huku pia subscribe guys, like, tunawapenda sana.
Guys, so ni hivyo tu, lakini at least tushajua ukweli. Nimeona simu ya Sally iko safi, simu ya Shaddy iko safi. So guys, at least tuamini watu, lafu mfanye nini?
Na hii kazi ya kushinda sanitization, sanitization, no.
Yeah, at least tushafanya. So thank you.